Golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania na Simba Sports Club Aishi Salum Manula amemwelezea Djigui Diarra ni kama golikipa bora zaidi miongoni mwa magolikipa ambao wamewahi kucheza katika ligi ya Tanzania, hasa kutoka nje ya nchi, wakati akifanya mazungumzo na moja kati ya chombo cha habari kutokea pale nchini Guinea ambacho kilimfuata kikitaka kufahamu namna ambavyo kinafurahishwa pia na ubora wake na siri ya yeye kuwa bora. At the same time pia kwa namna gani anamzungumzia Djigui Diarra katika ubora wake kama ambavyo yeye Aishi Manula amezungumza. Manula ameeleza kwamba Djigui Diarra ni moja kati ya magolikipa wazuri sana katika ligi ya Tanzania na klabu yake ya Young Africans. Ni goalkeeper ambaye anapambana sana kuweza kupambana na timu, lakini anatengeneza saves mara kadhaa na kuiweka timu yake salama. Lakini kama haitoshi, ni miongoni mwa goalkeepers wenye quality ama ubora wa kiwango cha juu zaidi katika ligi yetu. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafurahia na kuappreciate ubora wa Djigui Diarra. Binafsi nimefurahi sana kuiona hii. Kwanza nimefurahi kuona kuna watu kutoka nchini Guinea wanaifuatilia ligi kuu soka nchini Tanzania. Na nakumbuka wakati nimefanya mazungumzo na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Horoya pale nchini Guinea, Ibrahim Khalil, aliniambia hili na akanijuza kwamba kuna watu ambao wanafuatilia ligi na kuna baadhi ya watu wanaofuatilia baadhi ya wachezaji wanatamani siku moja kuwahoji na kuwauliza kuhusiana na siri yao ya kulinda kipaji chao katika nchi ya Tanzania. Sasa hili limejibiwa pia na aina ya interview ambayo Aishi amefanya na moja ya media kutokea pale nchini Guinea. Lakini nimefurahia pia kuona Aishi Manula, goalkeeper mzawa, akikubalika zaidi ya nje ya nchi ya Tanzania. Kuna watu wanatamani kuwa yeye Aishi Manula, lakini analiheshimisha taifa. Hongera kwake, na nadhani kila mmoja mdau wa football anajivunia katika hili kutokana na namna ambavyo Manula mwenyewe amedeclare interest yake kutokana na ubora wa Djigui Diarra, lakini hata yeye mwenyewe namna ambavyo amekuwa akizungumza zaidi. Lakini pili, nimefurahi pia kwa jinsi ambavyo Manula anakubali uwezo wa Djigui Diarra, goalkeeper wa Yanga. Ameweka wazi ni moja kati ya wachezaji wazuri na kipa mzuri ndani ya ligi ya Tanzania. Lakini pia Manula anaongea mpira, yani anaongea football facts kutokana na namna ambavyo amekuwa akizungumza katika mazungumzo ambayo yameweza kunukuliwa pia na vyombo mbalimbali vya habari kutokea pale nchini Guinea. So hii ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo tunapaswa kuvi appreciate kutokana na nguvu kubwa zaidi ambayo ameizungumzia Djigui Diarra kwake kwenye performance, lakini pia namna ambavyo amekuwa anafurahia pia Aishi Manula katika mapongezi yake. Appreciate katika soka la Tanzania mara chache sana imekuwa kwa baadhi ya wachezaji, lakini Aishi Manula amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa waki appreciate ubora wa opponent ama mpinzani katika kila ambacho anakifanya ndani ya kiwanja kutokana tu na namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akipambana zaidi na zaidi. Ni vile tu kwao ni hapa Morogoro, nauli pengine ya kwenda na kurudi of course ni 10,000, tuna hatumii passport wala hatumii chanjo ya COVID. Ni vile tu apandi ndege na kushukia Terminal 3 kuja kazini kwake, lakini anapanda mabasi yale ya Abud na kushukia pale Mbezi kwa hayati Magufuli. Ni vile tu azungumzi lugha nyingi zaidi ya Kiswahili chake na Kiingereza, ni vile tu ni Mtanzania, ni vile tu leo huwezi kusikia lile swali la nani zaidi, watu wanasubiri Manula akosee waje kumkosoa. Ni swali la nani zaidi. Siku ambayo Manula ataweka gloves zake ndio tutakuja kujua sasa tulikuwa na kipa wa namna gani katika nyakati hizi. Wacha tutembeze na kumpuuza Aishi Manula. Lakini mimi na appreciate sana namna ambavyo amekuwa anatambua ubora wa wachezaji wenzake ambao wanaonekana kuwa ni bora zaidi ndani ya kiwanja na hata nje ya kiwanja, na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana appreciate sana katika uwiano wa wazi kuhusiana na ubora wa performance ya mchezaji mwenzake ndani ya kiwanja, kama ambavyo ameweza kuzungumza pia katika kila ambacho kinaonekana kuzungumzwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo unapaswa kuweza kuvifahamu wewe ambaye unaendelea kutizama Rabo Now kupitia hapa kwenye YouTube, na unazungumziaje pia hiki ambacho Aishi Manula ameweza kukizungumza. Share na mimi kwenye comment section hapo, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, na kila kitu kinakuwa super zaidi kwa ambao wanatufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel.